Somo ambayo iko natupeleka wiki hii inasema kutembea katika mbingu zilizo wazi. Katika mbingu zilizo wazi. La kwa sasa tujifunze jambo fulani ambayo inasema nguvu zinazokaa katika utiifu. La puissance qui se cache dans l'obéissance. Voilà, c'est ça notre thème de ce matin. Nami naamini kwamba Mungu atatuongelesha kadiri anavyotaka asubuhi ya leo. Tunasoma Biblia, tunasoma tu pale pale, hatutaenda mbali. Kwa heshima kubwa tuwe wima, tusome andiko ya kwanza, ingine itakuja tukiwa tumeketi. Chukua Biblia yako pamoja na mimi ufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza, tusome polepole bila kukimbia ili tuelewe makusudi ya Mungu.
Tusome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
2. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupata kama ukimtii Bwana Mungu wako. 3. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Ndiyo. Haleluya.
Ile nasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mzao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yaani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na wana kondoo wa makundi yako.
Amen.
Amen.
Amen. Asante kwa usomaji, msomaji. Kwa heshima kubwa tunaweza kaa. Niongeze ingine andiko moja mara moja. Mathayo sura yake 3 na mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunukiwa, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17 Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Nguvu zinazokaa katika utiifu. Kutii ni kufanya sawasawa na vile ulivyoagizwa, aidha na wanadamu, aidha na Mungu. Naongea pointi mbili kwa ajili ya kutii. Kutii wanadamu na kutii Mungu, lakini ndakazilia sana katika kumtii Mungu kwa sababu tumekuja hapa sote ili kwamba tubarikiwe na baraka. Tutajaribu kujua namna gani mtu anabarikiwa. Najua wiki hii yote ni ya baraka. Walimu na wahubiri ambao walinitangulia wamefunza nyingi sana kuhusu jambo ya kubarikiwa, na tumeona Mungu akisema pamoja na sisi. Mama, kama unapenda uvae vitenge vya mume wako sana, jifunze kutii. Jifunze kabisa. Hata akienda kwa duka kununua kasoda kake, hata kosa na wewe kuletea hata mkwaju pale, kwa sababu unajua kutii. Nikisema hivi namaanisha kwa sababu kuna wengine ambao wanajaa roho ya kiburi ambayo haiwezi kuwasaidia ama kuwafikisha mahali katika uzee. Nyumba nyingi zinavunjika si kana kwamba shetani ameingia, lakini sisi wenyewe kwa zile malezi za zamani Ama tulikosa ile misingi ya malezi iliyo bora, kiburi nainuka mpaka hujui. Bababa sijawasemea, lakini niko naweka vitu vizuri ili kwamba familia zetu ziwe sawa katika njia moja ama ingine. Ukweli inazungumzia kwa sababu mama, usipojua kumtii mume wako utampoteza. Tuko katika dunia ambayo inaenda kazi, ambao vitu viko vinabadilika, mitandao ipo sana, na wazuri ama warembo wanazidi kuongezeka katika dunia hii, na sio wote ambao wamekuwa saizi wamejazwa zile nguvu za neema ya Mungu za kukuvumilia katika ile kiburi. Ifukuze ili kwamba upate kuvaa vitenge vyake, lakini pia upate kuvaa masipere kutoka kwake na ukule pesa zake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura 6 na mstari wa kwanza inasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu, ndiyo haki, lakini pia inakupa nafasi ya kuishi siku za mingi hapa kudunia. Najua tukisema utiifu watu wanaikamata leja leja, lakini inabeba baraka zote ambazo tuko tunatafuta katika hii dunia. Hata hapa kanisani nakuta mtu iko hivi, shuka tu, tulia, nyenyekea, si mambo naambiwa, utaona Mungu akitembea pamoja na wewe. Baraka zingine tunaziomba Mungu na ziko kwa mikono ya watu. Hasa kama uko wa kiburi kiburi huzipati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda Ulaya ndiyo, ama tunaenda ngambo. Najua tuko kwa mtandao, lakini ni jambo ya muhimu. Sote tuko hapa tunataka Mungu atubariki mmoja baada ya mwingine, lakini baraka hizi hazishuke kwa madirisha hivi hivi, zinapita kwa mikono ya watu ili kwamba zitufikie. Hasa kama tuko watu wa kiburi kiburi, utakufia pale na manjala. Unataka uinuliwe huduma na uko wa kiburi kiburi? Hapana. Mungu ndiye anaruhusu huduma inuliwe, si ndio? Lakini ili uinuliwe huduma, kuna watu ameweka watakupaka mafuta wakupe nafasi. Sasa uko wa kiburi kiburi, hupati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kabisa, utabakilia pale na mafuta yako mingi. Kweli tutakuona unajua kuimba, kuhubiri, hekima fulani iko ndani yako, lakini kama uko wa kiburi kiburi, hakika hiyo mafuta yako haitakuwa na nafasi mahali ambapo Mungu alikupea, kwa sababu watu ndio wanatukamilisha ama watu ndio wanatuwekea ile mafuta ili kwamba tusonge mbele katika safari hiyo. Hasa wale watu tukikuwa tunawatupa nyuma kuona kwamba wafai, basi kule mbele hatutakuwa na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kitu Mungu ameweka ndani yangu niongee juu ya kanisa. Usipojua kutii kwa hatua zote huko ama kwa ngazi zote. Unajua mtu tuko na vitengo tofauti tofauti. Tuko na baraza ya wazee hapa ambayo inapelekwa na baba mchungaji. Lazima tumtii. Mungu ametupa yeye kwa sasa, lazima tutembee naye kwa hali ya kujua kwamba huyu ni mpakaliwa mafuta wa Mungu, tutembee naye ili kwamba hii gurudumu tuisogeze. Bwana Yesu asifiwe. Tukishuka huku chini, tuko na kamati ya uinjilisti, tuko na kamati ya waimbaji, tuko na kamati mbalimbali humu mkanisa, na kuna viongozi Mungu ametupea. Mungu aliwaweka pale kwa sababu hasa kama hautajua kutii, unajua tu manyimbo sana, alafu hautii kiongozi iko pale, hiyo karama yako ama hiyo sauti yako itakaa huku nyuma, huku itakaa huku nyuma. Nasimamia uinjilisti mfano. Sasa kama hautajua kutii mule ndani mule mubaraza mule, kule hawezi kusonga, hawezi kusonga. Na Mungu anasema anaima watu wa kiburi, neema anaipatia wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi ambao mko hapa, tufundishe watu hii kitu, itasaidia. Lakini pia watu wa Mungu ambao Mungu ametupea tuongoze, na nini msikie, Msitufanye tuwe wa hasira ama wakali juu yenu. Na Mungu hajatuleta hapa ama atufanye ili kwamba tuwe wenye hasira. Hapana. Mungu ametuleta hapa ili kwamba tuimarishane, tubarikiwe katika njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, msinisirikie ni hivyo. Lazima utaratibu uwepo katika kanisa la Mungu. Amen. Hata ukivuka pale, jaribu kulinda hekima kubwa katika nyumba ya Mungu. Wacha niseme hata hapa. Unaona hapa, hii ni nyumba ambayo Mungu ametupea kuabudia. Ni kweli Biblia inasema kwamba mili yetu ni hekalu. Hiyo mili yetu ndio hekalu ya Mungu. Lakini sizungumzie zile hekalu za mili. Nazungumzia hii nyumba tumo ndani. Tuheshimu hii nyumba. Haleluya. Hauwezi enda kumusikiti ukute musikiti muko mayani ya maparleje ya biskuiti. Hautaenda mule ukutane muko hiyo matafunio ya maskalet, hiyo mabazoka hiyo bolga. Hautaikuta. Lakini ukiingia munyumba za makanisa ama madhehebu, mumanyumba zetu sisi waporo wa Protestant, muko vitu vingi. Watu hawaheshimu kabisa, ile utiifu haiko katika nyumba ya Mungu. Nakuta wanatoka hapa anaongelesha, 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 mko mnaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Humu lazima tujue kwamba tumekuja humu juu ya kutafuta Mungu. Ni nyumba ya Mungu hii, hata kama hatujaweka madirisha, hata kama ingali ya mabati mabati hivi tu tunaabudia Mungu hapa. Mungu anakuaga hapa na anatuangaliaka tulalapo tuamkapo. Mungu anatuangaliaka, anatuonaka, anatuchunguliaka kwa hali zote. Hapa kuna baraka ya Mungu kweli, lakini pia kama unakosa baraka ya Mungu unapata nini? Utajijibu. Tuheshimu nyumba. Ukienda kumatemple za mingi, lakini siko huku. Ukienda kutemple bale banaenda China, kuna temple ya Buddha. Mule wanaabudu miungu, mizimu, lakini wanaheshimu ile nyumba. Usicheze. Hauwezi, kama banasema utoe viatu, hauwezi ingia mule na viatu ama bakuue. Hauwezi. Sasa tusikamate hapa kikawaida. Hapa kuna neema ya Mungu. Watu wa Mungu ambao mnafanya usafi hapa, mnapofanya usafi hapa, Mungu huwa anawabariki sana katika ulimwengu wa roho, na mtaona kwa vizazi vyenu, mtaona. Na kila mtu ambaye anafanya kazi hapa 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 kwa nyumba ya Mungu hii kwa uaminifu na kweli, nasimama kama mtumishi wa Mungu nikuambie, hakika Mungu atakubariki. Kitu kikubwa ujue nini uko nafanya. Maana kuna mwingine wakimwambia tu kidogo anasema mimi naliacha. Kijana wangu mmoja ndio alisemaka mimi naliacha, mzee mimi sitaki tena, mimi naliacha. Nikamwambia sawa, hakuna shida kijana wangu, naelewa haukuitwa juu ya kufanya hii, fanya ingine. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ingine, Mungu atakubarikia mwingine. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Unajua unaweza kutokuwa koropa kanisa kwa kusukumwa, lakini haikukuwa wito yako. Unaona kama uko nafanya kazi bure bure, japo ni kazi ya Mungu, lakini kama ni wito wako, usikubali mtu akutoe pale. Pale ndio Mungu anakuona, pale ndio Mungu atakubarikia. We chunga ile utiifu kwa ule mwenyewe kuwaongoza pale. Pale ndio Mungu atakubarikia mama, papa, pale ndio Mungu atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie kiroho kiroho juu naona kama hii pengine inaenda kimwili kimwili, lakini imefika. Imefika. Kifika humu juu unakuya munyumba ya Mungu. Tena ujiangalie vizuri miguu yako, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ni kweli ni kanisa iko kukambi. Ni kweli ni nyumba ambayo imejengwa pengine nje hata ya kambi mumaeri goropa hivi. Lakini Mungu yuko humu. Mungu yuko humu wapendwa. Hata kama mtoto wako anagonjwa, wacha nikuambie kama mfano tu kadogo. Amegonjwa na hakuna mtumishi hapa. Amen. Weleta ule mtoto wako, mweke tu hapa kwa madhabahu. Mweke tu. Utaona atapona bila kuombewa. Kwa sababu Mungu yuko hapa, ni nyumba ya Mungu.
Shida, watu walishakamata nyumba ya Mungu kama vile ni fasi tu ya biashara, ni fasi tu ya kudanganya danganya watu, ni fasi tu ya kusheusha watu mai, ni fasi tu ya kusheusha mafuta. Hapana, nyumba ya Mungu si vile. Nyumba ya Mungu mnajaa utukufu, si mambo ya kuambia kunywa hiki kamata. Dans la maison de Dieu il y a Dieu. Na kwa Mungu yupo, vyote viko pale: uponyaji, baraka, kuinuliwa, kupandishwa cheo, safari, vyote viko pale. Turudie kuteme yetu. Watu wengi wanataka vitu vya Mungu, lakini hawajui njia ya kufikia vitu vya Mungu. Tunafundishwa somo inasema mbingu ziwe wazi. Yote tuko tunatembea nayo hii wiki inayopita, ama na kwa sasa tuko tunatembelea. Lakini mbingu haziwezi kuwa wazi kwa sababu umeomba kwa lugha. Naomba mu English, I love you Jesus, you are my king. Naomba kwa French, hapana. Mbingu zinafunguka kwa ule mtu alisikia kwa bidii na katii. Amen. Ulisikia neno la Mungu. Jaribu kufanya mfano mu Biblia, urudie nyuma. Manabii wote, watumishi wa Mungu wote ambao mbingu zilifungukia ni watu walitembea mbele za Mungu kwa kutii na kunyenyekea, kwa hofu. Na kama kuna yule ambaye alijikoroga kidogo, alitoka muhesabu. Tuangalie Musa. Musa, Mungu anamwambia atoe wana wa Israeli katika utumwa na aliwatoa, lakini kuna mahali alijikoroga kidogo, hakufika Kanani. Hautafika Kanani Musa. Nimesema uongee na mwamba itoe maji, we unapiga mwamba. Hivi umepiga mwamba, mimi Mungu nasema unaishia hapa. Akaomba maombi ya toba. Baba kuna kitabu nilikuwa nasoma, andiko hii nisoma miaka iliyopita, sijaisoma leo. Musa iko naongea mpaka mimi naanza kulia, nasikia nalia. Mnaona Kanani, mtatawala Kanani, Mungu wenu mimi amekataa, mimi sitaingia. Mpaka nalia. Naangalia Mungu alifanya Musa kuwa Mungu mbele ya Farao. Mbona wakorogane? Mbona muache? Mbona asifike Kanani? Kumbe hakutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akubariki. Kitabu cha Waamuzi tunaangalia habari za mtu anaitwa Samsoni. Samsoni ni shujaa. Biblia inamshuhudia kwamba ni mtu mwenye nguvu, na sijue kama tangia ile wakati hadi sasa kulishatokea mwingine mtu kama Samsoni. Mtu alikuwa ananyangua nguzo ya nchi. Kama niseme nguzo ya nchi, ndiyo ya milango yenyewe inafunika province mzima. Maana kwa sababu vile kama niseme yae nguzo aje. Yaani bana weka ki pilie na kingine kipilie, banaweka beto, lakini alinyangua akaibeba kwa mabega yake, tena akaitoa pale akaibeba kwa mlima ingine kule. Mtu alikuwa simama na mashwari na mangamanga ya punda, anapiga watu 1000 wiko na panga wote anaua mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipiga Wafilistini pigo kubwa mpaka wakalia wakachanganyikiwa. Anachoma mashamba zao kwa moto zote, mtu mmoja anatikisa nchi. Hadi sasa hakujakuwa kama mtu kama yeye kwa nguvu za mwili. Sijasema Yesu juu Samsoni na Yesu is not the same. Niko nasema mtu binadamu kama sisi, hakujakuwa mtu kama Samsoni. Yaani ingekuwa ile wakati kuko ile wrestling box ile ya mangumi za Amerika, Samsoni angekuwa anabeba makupe kila siku, ile mikaba yote ile ya kupigana mangumi. Kwanza nani angekubali apigana na Samsoni? Lakini Samsoni kukosa utiifu, Mungu akamweka katika mikono ya maadui yake. Hakufikia malengo ambayo Mungu alimtengenezea.
Ndio tunaweza sema kwamba mpango ya Mungu ilikuwa kwamba aishie pale, lakini si hivyo. Tuangalie alimaliza namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipiga watu wengi sana kwenye vita. Shujaa mwingine alipiga Goliati ambaye alikuwa akiunguruma, Israeli mzima haitaenda choo. Tanielewa? Haitaenda. Jameni, utiifu. Mkosa kutii, kuna mahali ambapo hautafika, kuna vitu ambavyo hautapata, hata kama tunakutamkia receive, receive the blessing of God, si tunatamka, lakini sasa kule mbinguni kule kuna kitabu ya watu ambao wanatii, wanasoma jina yako. Delphin, unaandikwa hapa, siandikwi. Mungu anaambia mtumishi wake huyu, wacha kwanza tumtie pending, akae kwanza hapa afunzwe. Lazima tuambie kanisa kweli. Amen. Lakini naamini kwamba nyinyi ni watiifu, Mungu atawabariki sana. Kama niko naongea hivi ili kwamba ule mwangali na michanga ya kusipoti ndani yake haitoi. Biblia inasema kwamba Daudi alidisobey ama alikosa utiifu mbele za Mungu. Ile ushujaa mwingi wake, ile nguvu yake yote ikawa chini, kwa sababu alitembea na mke wa Uria na akaua Uria. Mtoto alizaa, katoto tu katumbu yake kakamfukuza katika ufalme. Bwana Yesu awabariki sana. Mahali ambapo tumesoma katika Biblia, nikimbie hapa, ni baraka za Mungu ambazo anataja juu ya wana wa Israeli, na sisi ni wana wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 12, wote walipokea neno wakafanyika kuwa wana. Haleluya! Les enfants de Dieu, est-ce que nous sommes ici? Wana wa Mungu tuko hapa. Biblia inasema kwamba Mungu akawapatia sharti ya baraka, na hiyo haijaondolewa kabisa, iko hadi saa hizi. Maana sisi watu wa Agano Jipya tunajipiga kifua sana, tunafikiri kwamba sheria ya Mungu ilishagatoka. Iko pale, neno la Mungu halijakufa, liko pale pale, na kama hatutalitembelea na kuliishi, hatutaona Mungu. Biblia inasema anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Neno la Mungu analiheshimu kuliko jina. Najua katika hiyo Nouveau Testament kuna vijana ambao wengine walienda kukemea mapepo, kazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Mapepo akasema tunajua Yesu, tunajua Paulo, na nyinyi mnatoka wapi? Kwa fukuza. Kumbe jina haina nguvu kama kuishi matendo ya jina. Ukristo haiko kusema tu nimeokoka, lakini Ukristo ni kuishi matendo ya Ukristo. Hapa ndipo utakuwa na nguvu. Biblia inasema kwamba tutapinga shetani anakimbia, lakini shetani hatuwezi kumkimbiza kama hatutii Mungu, kama hatuna Ukristo wa kweli ndani yetu, shetani atatutafuna. Nakumbuka fasi moja nilikuwa nikisikiliza mhubiri anasema, ukijimwangia mai shetani anakukimbia kwa sababu mtumia ameombea bongo, shetani atakutafuna, shetani atakukula. Mafuta mingi munyumba, unanyunyiza nyunyiza munyumba. Shetani aogope mafuta. Shetani anaogopa mtu ambaye anatii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio shetani anaogopa. Akikuona anatetemeka, anasema huyu ni Mungu kabisa. Tu shetani hawezi vamia Mungu. Kumbuka kitabu cha Mathayo sura 4, anavamia Yesu, anasema kama wewe ni mwana wa Mungu geuza. Hawezi vamia Yesu. Yesu anamwambia, anamjibu kwa neno, na mtu hataishi tu kwa mikate, taishi kwa kila neno linatoka kwa Mungu. Kumbe neno la Mungu ni maisha. Kumbe neno la Mungu ni chakula.
Kumi neno la Mungu ni njia ya kufikia makubwa. Kumi neno la Mungu ni kila kitu ambacho unatafuta katika hii dunia. Ukishika neno la Mungu unashika Mungu, na kila mwiko na Mungu hakwamake mahali. Hakwami, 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 hakwami. Biblia inasema ikiwa leo utasikia hii maneno ambayo inaandikwa hapa na ambayo Roho anaweka ndani yangu tuikamilishe, kuisikia na kuitii na kutembea sawa na neno hili, shambani utabarikiwa. Shambani utabarikiwa. Najua hakuna shamba hapa, lakini uko na kazi. Hiyo kazi yako Mungu ataibariki. Unajua tukisema baraka ni tofauti na mafanikio. Mafanikio ni vitu vya kawaida watu wote wanaweza pata. So unaona jua iko na waka. Ni kitu Mungu anaweka kwa watu wote. Ni mafanikio Mungu anafanyikisha watu wote. Mvua inanyesha watu wote wanaipata. Uwe mwizi, uwe Buda, uwe Muislamu, uwe Mkristo, mnapata. Lakini baraka za Mungu nani awezaye kuzipata? Ni ule mtu ambaye alikubali kuishi na kutembea sawa na Mungu. Mwingine akasema mbona Wakristo ni maskini sana? Pesa ni mafanikio kwa kila mtu ukitaka. Na mtu anasema mbona hapa sasa tunataka na hatuna pesa? Unda tu kazi, utapata pesa kirahisi tu. Na unaweza kuwa hauna mingi, lakini mule mfuko yako pale haukose hata 500 shilling. Ni pesa. Ni pesa zile. Na mingi sio naongea hapa, mimi naona hata humu mfuko yangu mko pesa. Oh, balizifulia humu hata balizisahau. Hii ni pesa hii. Hii ni pesa hii. Hizi watu wote wanaweza kupata. Ni vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida hii. Ema kia chukua hii. Kia chukua hii peti yangu. Mungu akubariki sana. Hii inaweza nunua maji kijana. Hii ni vitu vya kawaida. Kila mtu anaweza akapata pesa, kila mtu. Ndio naona kule Wahindi wako na pesa nyingi sana, lakini wako na bumamiungu wao wanaabudu. Memvula ikinyesha, mafuriko ikiingia, nao wanabubeba hivi. Wanaanza beba Mungu mu mikono. Tu hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachina wako na pesa na uchumi yao sai na waza inaenda kuwa ya kwanza mdunia kosa. Inakimbia sana. Lakini Wachina wanaabudu Buddha, wengi ni Buddha. Kama sai kanisa iko China nawaza inaweza kuwa 5 sur 100%. Hiyo sijue kwa patient wenyewe wasikie French wataelewa pale. Yaani kanisa ni kidogo sana China. Lakini wako na pesa. Ina maana pesa haiko njoo baraka tuko tunaongea. Haiko kwenda Bulaya njoo baraka. Maana watu hata bakora wanaenda Bulaya. Washirikina wanaenda Ulaya. Watu ambao wako na miungu magunia yao wanaenda na miungu yao Bulaya. Mungu akubariki sana. Hiyo ni mafanikio. Hasa usianze kuumiza Mungu moyo, kuanza kumsumbua. Oh, Mungu mbona umenigawisha kakuma? Mungu atakufungulia njia kwa wakati wake. Amen. Ni kweli vile zile pesa tukiwa tumebarikiwa bila vitakuja, ni ile ni haki yetu. Pesa zitakuja tu. Nawaza siku zilizopita mchungaji alifundisha juu ya akili. Wana wa Mungu, kama umeokoka unatembea na Mungu we na akili, si ndio? Sitagusa pale. Sasa kama umeokoka ukitumia akili, kila kitu utafanya, kila kitu utagusa, kila nchi utatembea ndani, lazima uone mafanikio ama baraka mule, kwa sababu uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikiwa utatii na kutembea sawa na sauti ya Mungu, ukienda mjini kule kwenye hawakujue, hauna baba, hauna mama, hauna shangazi, hauna mjomba, kule kwa siku kidogo Mungu atabeba maisha yako kasi na watajua jina yako haraka haraka, maana anasema ndafanya jina yako ikuwe kubwa. Kuwa kubwa ni ile kuipeleka Watu wa Kakuma tu wanakujua, watu wa Kakuma 4 wanakujua, watu wa Nairobi wanakujua, watu wa fasi yote wanakujua kwamba kwa Yaya Njogo pikipiki yenyewe tunaweza tembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuga makuku, mabata, Mungu anaziongeza sana, unazibariki. Maana anasema ndabariki ufugo wako, kwa sababu unasikia sauti yangu na unatembea sawa na sauti yangu. Haleluya. Sasa Mungu atakupa uzazi. Ama huko humo hujapata mtoto, Mungu atakupa. Wewe tulia tu. Amini pamoja na mimi. Mungu tunahubiri hapa, haiko ule Mungu mwenye anakuwa na macho me haoni, haiko ule Mungu anakuwa na masikio me haisikii, haiko ule Mungu mwenye anakuwa na mapua me hainusi, haiko ule Mungu mwenye na lukichwa la kabambi, lakini ule lukichwa hamuna akili, hamuna bongo. Mwingine naona wanatia sijui eti oh Yesu yuko kwa msalaba, anakia anapiga pale hivi. Hapana, ile ni masanamu. Tunaye Mungu ambaye anaweza, ambaye aliyeziumba mbingu na nchi, na iko hapa. Tunamhubiri, tunamuona kwa tendo na pendo, tunamuona kwa mkono wake wa nguvu, na kwako hatafanya mkono wake kuwe mfupi, ataurefusha hadi akubariki ushangae, ataurefusha hadi akutoshe hapa, akupeleke mahali ambapo wazazi hawakufanya ufikie. Yes, ndiye Mungu tunahubiri, iko hapa. Tukupa uzao, na uzao wako hamutatoka baduru, hamutatoka baduru. Tuko na bahati kwa sababu tumejua Mungu mapema, tungali vijana, ngali na nguvu zote. Hata wazee wako hapa, Mungu atawabariki. Mamangu Elizabeth, fanya hivi, huko hapa. Hiyo mama ni baraka, baraka. Mungu akubariki na kuongezee maisha. Mtu anajivunia vile iko navyo. Kwani nisivunie mamangu? Sema amen. Biblia inasema kwamba nitabariki uzao wa tumbo yako. Hata kama ulizaa watoto kukambi, hawatabakia wakimbizi milele. Mungu atawatusha katika ukimbizi na kuwapatia mahali pa heshima ambapo utasema hakika Mungu alinipa watoto, Mungu alinibariki, Mungu alinipatia watoto wa maana. Unaingia muinchi, mtoto wako anakuwa minister. Unaingia muinchi, mtoto wako anakuwa president. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Maana katika kitabu ya Mwanzo sura 39 Mungu alifanya juu ya Yusufu. Yusufu ni mtumwa ambaye alichukuliwa na akachukiwa na ndugu zake hadi akauzwa, akafungwa kule katika hali ya kumsingizia kwamba ametembea na mke wa bwana wake Potifa, lakini ilikuwa uongo. Alijua kutii Mungu, na hivi alitii Mungu. Mungu atamwacha mule mu prison, atamtosha mule kwa sababu karama zake hazikufungwa, maana yeye alikuwa mtiifu mbele za Mungu, na hizo hizo karama jo Mungu atatumia ili kwamba apate kuongoza wale walimfunga. Sio ukiwa Kenya ukisikia wanasema eti wanatafa vile vitu vimwa vimwa hivi vile vya kuchanga changa sijui nini, unaanza kutetemeka. Hapana, usiogope. Hapa tupo, Mungu atatubarikia hapa. Mahali po tutatembea, Mungu anasema I will bless you, takubariki utokapo uingiapo. Abrahamu anatoka katika nyumba ya baba yake, kule alienda hakwenda kuwa maibobo, hakwenda kuwa chokora. Kule alisimama, Mungu akamuweka kungazi za juu hadi jina yake ikajulikana, akaanza piga wafalme wengine kwa sababu Mungu alimpa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atabariki watoto yako. Ule mwana anasema mimi nazalaka tu wasichana, hata uzae wasichana ni watoto. Mwache ubaguzi. Shiba baba ndio tunakuwaga na hiyo ujinga. Oh, nimezaa msichana, msichana. Kudunia tuko tunaenda hako leo. Watoto wote ni wa muhimu.
Na kwanza waangalie wasichana wanakumbuka nyumba zao kuliko wanaume. Jaribu kuangalia. Si ni kweli mzee? Mimi nimechungulia, nimeangalia kwetu. Mungu alipatia mama yangu uzao kubwa, lakini bakwetu walikuwa hawajajua Mungu. Tulizaliwa 14, hatimaye 7 ikafariki na 7 ikabakia. Miongoni mwao wanaume mimi ndio kijana wa mwisho. Nikiangalia leo watu ambao wanasupport sana kunyumba ni wale mabinti ambao wameolewa, lakini wao ndio wanaweka support kubwa kwetu na wako kubu nyumba yao. Na wao najua kila mwiko na msichana hapa mwanaolewa anajua, banakumbuka kwao sana. Banakumbuka kwao sana. Shi wengine huku na shie tuko na wengine lazima wakumbuke kwao. Mnaelewa? Juu Biblia nasema mwanaume ataacha baba na mama yake anaambatana na mke wake. Lakini Biblia haijasema mwanamke ataacha baba na mama aache baba zazi yake. Haiseme vile, ila basi kwa kuhimizana lazima tuseme kwamba nyinyi wote mtaacha bazazi yenu munaenda kufanya bunyumba. Aba abasabu wange bakwabo. Nakuona leo nakwambia bwana, mama kule alala njaa. Ndala njaa. Nagusa mfuko nakumbuka kule rapide rapide. Ndio tutakumbuka sana kwetu, lakini hao watu wanatukumbusha kwao sana. Kwa hiyo kama ulizala msichana usianze kuona kama Mungu alikuchukia. Huyo alikupa ni baraka, na kesho pengine njoo atakununulia nyumba, pengine njoo atakuitisha Bulaya kesho. Pengine wengine walizala wasichana hapa njoo wanaanza kuwapeleka. Wapeleka. Mwanaume iko kule na iko napeleka bakwao bibi yake. Unaona? Kwa hiyo tuchunge, tuchunge, tuchunge kabisa. Bale watoto Mungu alikupa ni baraka. Somesha na msichana naye. Eti wewe hautasoma utaenda kwa bwana wako utafahamu. Sasa unataka bwana yake amkamatia. Najua hao wadada ambao wameenda shule pia ama wako na nguvu zao ama kwao biko na pesa. Bwana naye anakuwa na ka reserve kidogo. Akitafuta mpandia akili zake zinamwambia lakini huyu ai. Haleluya! Tutendee watoto wetu haki wote. Mwanaume ni mtoto, mwanamke ni mtoto, na wote Mungu akiwabariki utakuwa na heshima. Maana nikiwa rais, baba yangu kule kwenye iko watakuwa na muogopa na kumheshimu. Anajua ukipima tu kugusa, tangia mabusu, tangia munzenze, tangia Lodwar kule kule utaanza kupasua majiwe. Kwa hiyo tusomeshe watoto wetu wote, ni baraka. Mungu anasema atabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kumtii Mungu. Mungu njoo vyote. Mungu njoo baba. Mungu njoo mwanzo na mwisho ya kila kitu. Vyote vyenye viko mwa hii dunia ni vyake. Na vijana yangu mko hapa. Hata kwa unasoreka suruali yako unaona inashika sana, isikufanye uvuke mipaka ya kusabu Mungu. Nimepewa dakika 40 hapo, acha niheshimu, niangalie saa ngapi. Mchungaji, nabakia na dakika ngapi? 5. Barikiwe sana mchungaji wangu. Kwa hiyo nimalizie na andiko ambayo nimesoma katika Agano Jipya. Biblia inasema kwamba Yesu alikwenda kubatizwa, na wakati anamaliza kubatizwa kwa maji, alipopanda kutoka katika ile maji, Biblia inasema kwamba mbingu zikafunguka, kukaja Roho Mtakatifu kwa mfano ya pijo ama ya hua, ikakaa juu yake. Sauti ikatoka mule mumbingu ikajivunia Yesu. Kwa sababu gani jivunie Yesu? Kwa sababu Yesu ni mtiifu na mkamilifu mbele za Baba yake. Na Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa. Biblia inasema kwamba ndiye kichwa cha kanisa.
Unapaswa kumtii na kutembea sawa na yeye. Roho akashuka juu yake, na aliposhuka juu yake akamuongoza kwenda kuomba jangwani. Najua tuko katika maombi hapa. Namaanisha kwamba kanisa tunapokuwa na utiifu mbele za Mungu, Mungu ataachilia kitu ambacho dunia haiwezi kutupea. Maana dunia haiwezi kutupea baraka. Dunia haiwezi kutupea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Mungu ndiye anampana. Na Roho Mtakatifu ni zaidi ya pesa. Roho Mtakatifu ni zaidi ya Ulaya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya watoto na vinginevyo. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu akiingia ndani yako, maisha yako yanabadilika. Hijalishi mazingira gani utakuwa ndani. Na akishuka kweli anakubadilisha. Ndiyo maana katika Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wa kwanza kushuka, aliambia mitume, mwende Yerusalemu. Mwende huko. Mwende Yerusalemu. Msubirie huko. Ile ahadi itakuja. Na ile ahadi ilipokuja, haleluya, Petro akuuliza tena Yesu, tumekufuata tutapata nini? Kule Roho akashuka. Na aliposhuka akashusha ile utajiri yote ya mbinguni ndani ya mitume. Na hii ndio inahitajika katika kanisa kwa nyakati hizi. Nyakati hizi kanisa inapaswa kujazwa Roho by power, by force. Maana Roho akiwa katika kanisa, kanisa inabadilika. Kanisa hamutakuwa chuki, hamutakuwa wivu, hamutakuwa wa chini. Maana Biblia inasema kwamba mitume wote hakuna maskini alikuwa katikati yao, wote wakachangia mali kwa sababu Roho alishuka. Shakutana mkanisa mko celibatere wa miaka 50 hana mali. Kanisa tu inanyamaza, mko mnamwangalia na tuko na kisi ya kumuoea. Kanisa gani, aina gani hiyo? Kanisa aina gani? Roho haiko. Roho akishuka lazima tujuliane hali. Lazima. Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanauza vitu vyao, wanaleta kwa mikono ya mitume, wanagawia watu. Hakukuwa mhitaji katikati yao. Huwa anakosa mavazi, huwa anatosha anampatia. Huwa anakosa viatu, huwa anatosha anampatia. Huwa anakosa hiki, anatosha anampatia. Lakini leo kila mtu anasema intazo. Mluga kwetu anasema hakuna pesa. Kila mtu anasema hakuna, hakuna pesa. Kweli hakuna pesa. Ni kweli kuna wale hawana, lakini kuna watu wako nazo. Roho akishuka na gawa, inatupatia vitu ambavyo dunia haiwezi kutupea. Msamaha iko leo mkanisa. Na nikiongea hivi usiseme nasema humu, tuko kwa media. Hii inaenda dunia mzima, kama sio yako iache, mtu aichukue ambaye naongea naye hapa kwa mtandao. Ndio hii hapa. Haleluya. Msamaha iko. Mwenzako akukosea, unataka mpaka mbele polisi. Polisi yetu ni hawa si hapa. Walete hapa. Leta hapa tumalizane. Biblia inasema tutubu dhambi zetu sisi kwa sisi. Tuungame makosa. Nimekukosea, yani samehe. Ninaishia pale. Lakini dhambi ya juzi ama ya mwaka jana bado iko katika roho. Na furahia sana na kuwa na mchungaji wangu Gabriel. Anasemaga hivi, mwake kisha tusolde ma conflit, tutoshe ma conflit bei chini tupane. Juu kila duka saa hii iko na angalia ile mabitu yenyewe ilichelewa. Wanaipana 200, 300 na ni magaze. Chukua tu hii kiatu, unaangalia kiatu unasema mama, hii kweli. Hii ni ya 7,000. Lakini wanakupatia huko 500 juu ni sold. Na tunapasha kusolde ile ma problem, ma conflit mu mioyo zetu. Mwake siishe na uko na probleme na mtu. Mwake siishe na uko na pangia mtu mabaya. Mwake siishe na uko nafikiria mwingine mabaya. Mungu atakubariki. Sameheani, turumiani. Ni wakati kanisa ijazwe Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni zaidi ya kila kitu. Kila kitu. Roho Mtakatifu analeta mali, analeta pesa, analeta watoto, anainua kanisa, kanisa inainuliwa. Biblia inasema kwamba Ile wakati mitume walikuwa na hubiri, watu 3,000 wanaingia mkanisa. Na wale watu 3,000 mko matajiri, mko wafalme, mko waliwali, mko watu wa pesa. Na wakati wale wanakuja, cha kumi haitakosa hapa. Leo tuko tunahesabu cha kumi jameni. Mungu wangu. Sema mbona anarukia kupesa? Sasa hii makaro iko hapa na nini na maombi tu. Pesa! Kanisa ikiwa masikini, ile kanisa haiwezi kureflete ile utukufu wa Mungu. Haiwezi fanana kama Mungu iko mule. Inabidi Mungu atubariki na atupatie nafasi ya kujua namna jinsi ya kumtolea. Tungali mu majengo na lingine mchungaji atakuja aseme hapa. Mnabisikia? Cha kumi kwa nafanya kazi hakuna mchungaji nipatie nyingine dakika 5 ni kazi yako kitu. Kwa nafanya kazi haupendi kutoa cha kumi, hauko mtiifu, na watiifu kazi zao zinafirisikanga. Haujui hivyo. Malaki inatuambia, Malaki 8 ukisoma ukishuka pale, nasema hivi, tulete cha kumi, tulete sadaka katika nyumba ya Mungu. Alaye atatoka katika biashara yako. Alaye ni ule mwenye unafanya kazi lakini hauoni maendeleo ya kazi, hauoni gisi unasonga, unapata 10,000 na hutajua zilienda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ulizimaliza we peke, lakini uangalie sasa wenzako mlianza naye kwenye amefika na huko hujui, na njo iko na gharama ya mingi kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watiifu. Leta ile hata kama ni nia njo lipata, unapasha patia Mungu amo 10. Mchungaji hata izarau, hapana, hata izarau. Ni njo lipata ile, njo mbegu yako ile unatoa juu ya Mungu. Hii lazima tuikazie sana. Tuikazie sana. Kanisa haiwezi kuendelea kama watu hawana kutoa sadaka. Tuendelea. Tuko na waimbaji hapa. Hawa waimbaji hapa mwaka inaisha, inaanza inaisha, hakuna hata sabuni. Sasa madhabahu itatosha sabuni itawapewa wapi? Na hakuna pesa. Kama wazee wenyewe hapo wachungaji hawana kitu. Sasa vitaenda. Hizi ma mikrofoni zote, hizi makamera, hili yote humu ni pesa. Na kadiri unatoa, kadiri Mungu pia anakubariki zaidi. Ushaona mwanatoa unasikia eti nyo maskini bongo yako. Hosta toa, juu mimi najua nikitoa ndakufa. Utakufa. Tutabarikiwa. Mungu atagusa mtu mwingine mwenyewe akuwa anajua na anakuletea na kubariki, anakubariki, anakubariki mpaka unakuwa mtu wa maana. Ndio maana mkienda ngambo msahau hii kanisa. Na mimi msinisahau na mchungaji na wazee huku. Mungu awabariki sana.